Akizungumzia tukio hilo, afisa usalama wa shirika la ugavi wa umeme nchini TANESCO mkoa wa Mbeya Bwana Alois Mdorwa amesema walipata taarifa za siri kutoka kwa wananchi kuhusu wizi wa umeme unaofanyika kwenye nyumba moja iliyopo mtaa wa Sae jijini Mbeya, na walipofika kwenye nyumba hiyo ndipo wakabaini hujuma nyingine dhidi ya miundombinu ya TANESCO.
Na tumekuta mteja sasa amekuwa amemiliki, mbali na kuchezea umeme, amemiliki vifaa vingi sana vya umeme kinyume na taratibu, kwa sababu tunaona hapa na mita mbalimbali za three phase na single phase, anazo nyaya mbalimbali. Tumekuta na remote 42 za single phase na remote 3 za three phase. Pia tumemkuta na mita za aina mbalimbali zikiwa ni 47 ambazo tumekamata nazo na vifurushi mbalimbali vya nyaya na vifaa vingine. Tumekutana na tension clamp, tumekutana na vifaa vingi tu vya umeme.
Mdhibiti wa mapato wa TANESCO mkoa wa Mbeya Mhandisi Jackson Rafaeli anaeleza jinsi walivyobaini kuwa mtuhumiwa huyo anatumia umeme kinyume na utaratibu wa shirika hilo.
Umeme aliokuwa anautumia ulikuwa ni mdogo sana kulingana na ule umeme ambao ulikuwa unasomwa na mita. Robo tatu au tuseme 90% ya umeme anaotumia yeye haupimwi na hiki kifaa chetu. Kwa hiyo anatumia tu bure. Sasa ina maana sisi tukienda kuchanganua tutajua huyu mteja ameanza kutumia tangu lini, lakini kwa dalili tunazoziona hapa ina maana huyu mteja ametumia huu mchezo kwa muda mrefu sana.
Kwa lugha nyingine tunaona sana.
Kwa hiyo wakati sasa tumebaini hili, ndio tumekuja sasa tukakutana na mali zingine za shirika ambazo ziko hapa.
Ningeshauri pia kwa wananchi wote au wakazi wote wa mtaa wa Sae, hususa wale wenye nyumba, pindi wanapopangisha wapangaji, wajitahidi wale wapangaji kuwapeleka kwa mabalozi wao ili kujua hata historia yao pia. Lakini pia ni vizuri wakija na barua.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Benjamin Elias Kuzaga amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kudai kuwa mpaka hivi sasa mtu mmoja anashikiliwa na polisi akihusishwa na tuhuma hizo za kuhujumu miundombinu ya TANESCO.
Mtuhumiwa amekamatwa tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2025 majira ya saa 9:30 za alasiri katika huo mtaa wa Sae uliopo kata ya Ilomba jijini Mbeya. Na katika operesheni hiyo ya pamoja ambayo inashirikisha jeshi la polisi na maafisa wa TANESCO kutoka mkoa wa Mbeya, aliweza kukutwa katika upekuzi uliofanyika katika makazi yake. Alikutwa akiwa na mita 19, remote za TANESCO 45 pamoja na waya lola 25.
Nikiripoti kutoka kituo kikuu cha polisi hapa jijini Mbeya, naitwa Emmanuel Lengwa wa ITV.
Kwa majina naitwa Naomi Julius. Mimi ni mshindi wa 1,500,000 toka mchezo Super. Nilianza kucheza mwezi wa 6. Kilichonishawishi nilikuwa naangalia tu watu wanashinda kila siku. Nikasema acha na mimi nijaribu, sikushinda. Ilikuwa Jumapili nilicheza ile ya asubuhi. Jioni nikapigiwa simu kwamba nimeshinda 1,500,000. Nikasema kweli? Basi nikanyamaza, nikakaa. Baada ya kupokea pesa kutoka mchezo Super, nilifurahi kwa kweli. Yaani furaha niliokuwa nayo, nilikuwa na furaha kubwa sana kwa kweli. Nafanya kazi za ndani. Kwanza na watoto itabidi niwapeleke shule. Cha pili itabidi tu nyingine niongezee nikafanye biashara nyumbani.
Tuma shilingi 1000 kwenda kampuni namba 222223, kumbukumbu namba 777, au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Cheza kistaarabu. Mchezo huo unasimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha. Mchezo Super, kila mtu.